Katika ulimwengu wa 3D tuna render engines nyingi sana, ambapo nyingine zinauzwa, nyingine ni free, unaweza ukadownload ukazitumia. Lakini ndani ya Blender tunazo render engine mbili, ambapo kuna Eevee na vile vile kuna Cycles. Ipo ya tatu ambayo ni Workbench, lakini hiyo ni kwa ajili ya mambo ya animation na sihesabuki kama ni render engine na yenyewe. Ukija hapa hivi kwenye kamera kameandikwa render, ukika click unaweza kuona hapa juu tuna render engine, ambapo by default Blender huwa inafunguka na Eevee, yani Eevee ndio ikiwa selective render engine. Kwa hiyo muda wote katika video iliyopita ile kipindi ninafanya rendering, baada ya ku hit F12 tulikuwa tunatumia hii Eevee. Niki click hii menu inafunguka, ndio tunakuta kuna workbench na vile vile tuna Cycles. Hii Eevee ni nzuri kwa kusave time. Baadhi ya scene zangu mimi na za matangazo nimerender kwa kutumia Eevee na inaleta matokeo mazuri kabisa kabisa. Lakini utofauti wake na Cycles ni kwamba Cycles inaleta matokeo ambayo ni realistic kabisa. Hasa kwa mfano unafanya labda mambo ya visual effects ku duplicate, yani kile kinachoonekana katika kamera ya ulimwengu huu unataka ukakicombine pamoja na CG, basi Cycles inaweza ikawa ni option nzuri kwenda nayo kwa sababu inaleta matokeo mazuri zaidi. Utofauti wake ni mwingine ni kwamba yenyewe katika kurender inatumia muda mrefu zaidi tofauti na Eevee. Eevee labda kama ikitumia sekunde 15, basi Cycles inaweza ikatumia dakika kadhaa kwa ajili ya kurender same image na kuleta matokeo. Yeah, hiyo ndio utofauti wake. So nikianza na hii Eevee hapa hivi, hapa chini tunaona kuna neno hii hapa sampling. Hii sampling inasaidia ku clean image, yani kufanya image iwe safi. The more una have his sampling, ambapo labda sasa hivi zipo 64, ukienda labda mpaka 124, 120 let's say, image yako itakuwa ni clean, yani kwamba itakuwa ni safi, lakini itakuwa sio itatumia muda mrefu zaidi katika kusafisha. Na sio lazima uende huko nyingi sana ili uweze kupata image safi. Kuna matokeo fulani tu ambayo huwa yana satisfy, unaweza ukaenda hapo na ukaishia hapo. So nikikuonyeshia mfano, let's say kwa mfano labda nina samples ya moja katika viewport na vile vile katika render, afu nika hit F12 namna hiyo, unaweza ukaona image sasa hivi inaonekana hivi. Nikija hapa kwenye slot afu nikasema niende slot 2 ili nipate utofauti. Nikija katika render hapa nikasema labda ninahitaji samples zangu ziwe 120 sasa hivi, afu nika hit render, unaweza ukaona utofauti kidogo uliopo. Utofauti kidogo kwanza ni wa muda. Hii kidogo kama vile Eevee imejifikiria kidogo kuproduce hii image and then ikaja kutokea. Lakini pia nikipress J kupata image iliyopita unaweza ukaona utofauti. Hii hapa ina hivi vidude vyeusi vyeusi, yani na artifacts hizi ambazo sio nzuri in fact. Nikipress tena J unaweza ukaona hii hapa ipo very smooth na ni nzuri, kuna utofauti. Na hapa hivi ukija hapa juu unaweza ukaona kwamba hii hapa ilitumia kama sekunde au ni nukta hizi 14, na nikija hii inayofuatia ilitumia nukta 67, yani kwa maana hata sekunde moja hazijatumia. Lakini ya unaweza kuona kwamba kuna muda umeongezeka. Yeah, of course sasa hivi unaweza kuona kwamba kamuda kameongezeka kadogo, lakini ukiwa una scene kubwa ndio utajua hujui. Yeah, utaelewa kwamba muda unazidi kuongezeka zaidi. So image ambayo labda umeirender kwa sample moja inaweza ukiwa na scene kubwa inaweza ikarender labda kwa sekunde 3, alafu image yenye samples nyingi, let's say kama hiyo 120, inaweza ikajikuta inaenda inarender kwa labda sekunde 7 na kadhalika, vitu kama hivyo. Tunasema kwamba lazima uwe ujue namna ya ku minimize time, yani kwa maana ku minimize time ya render, kwa sababu kuna muda unajikuta una render animation. Kwa images ambazo una render labda unasema labda zipo F3 let's say. So F3 mara labda mara dakika moja unaweza ukajikuta kwamba unatumia muda mrefu sana wa kufanya rendering. So hapa chini pia kuna viewport, sample katika viewport, yani hapa tunapoona sasa hivi unaweza kuona kwamba hii moja ndio inatupa matokeo haya, lakini tukija let's say 0 namna hiyo inakuwa clean kwa sababu zero ni automatic, itaendelea tu ku clean na ku clean mpaka yenyewe itakapojua, yani ni unlimited. Lakini tuseme kwamba tuende labda mara nyingi inakuwa labda 64 namna hiyo, na yenyewe ipo super good tu kwa sababu ita clean mara 64, yani 64. Hapa chini kuna viewport denoising, kwa maana ina denoising, inatoa noise katika image yako. Hii ache tu hivyo hivyo on. Hapa chini kuna ambient occlusion, niki turn on hii hapa ambient occlusion, kuna zile Weusi weusi fulani hivi ambao huwa unatokea karibu na, let's say nikizoom labda humu kuna giza fulani humu pembeni ya masikio ambalo linaweza likawa generated humu na ambient occlusion, yani kwamba surface hii hapa na hii hapa zina utofauti fulani, zinatengeneza edge. So ile edge inatengeneza kagiza fulani, ndio hii hapa ambient occlusion, ambapo huku unaweza ukaset distance factor, kuna mambo ya trace, precision, vitu kama hivyo. Hatutaviangalia hivi vyote kwa sababu hatuna haja ya kuviangalia katika video hii, ila tunakwambia kuna kitu kama hicho. Na nikiweka on na off kwa mbali unaweza kuona kama vile kuna utofauti fulani hivi. Utakuja uone zaidi dhahiri huko mbeleni, au ukifanya experiment pia utauona. Hii hapa bloom katika Eevee inatupa matokeo fulani hivi. Kwa mfano tuna source of light zetu zinakuwa kama vile zinaonekana katika volumetric light. Kwa Kiswahili sijui namna ya kuiweka hiyo, lakini ya nikiturn on unaweza ukaona kuna utofauti. Yes, ngoja nikuonyeshe utofauti niki add simple light hapa mbele ya Susan Monkey, utanielewa zaidi. So shift A niseme niende labda ni add hapa point light hapo, afu niiweke hapa hivi, and then hii point light niseme labda ina power ya wati 200 namna hiyo, so super bright namna hiyo. And then nikija hapa sasa katika render settings, afu hapa kwenye bloom nikiturn on, unaweza kuona utofauti uliopo. On inakuwa kama vile kuna weupe fulani hivi ambao ndo nimeutaja kama vile ni volume fulani hivi inaongezeka, na kama light yako inakuwa labda tuseme red na rangi nyekundu, kutakuwa kuna ladha fulani hivi umeileta katika image yako kwa ku turn on hapa bloom namna hiyo. So nitaiacha on namna hiyo kwa sababu yeah, inaleta utamu. Of course na yenyewe ina parameters humu ambazo unaweza ukacheza nazo, lakini ya katika video hii sio necessary. Hapa hivi kuna depth of field. Depth of field ni hii hapa, inahusiana na mambo ya kamera, kwa maana ya kuweka baadhi ya vitu viwe out of focus. So hii hapa ngoja tuachane nayo. Hapa kuna subsurface scattering, achana nayo. Hapa chini pia kuna hapa screen space reflections. Hii hapa ukiturn on, kama kuna reflections yoyote katika reflections zozote katika scene yako, hii itaruhusu ziweze kuonekana. So nikiturn on unaweza kuona kwamba hii background yangu au hii hapa floor yangu tayari ina reflections ambazo zilikuwepo, lakini bila kuturn on hapa zinakuwa kama vile hazionekani. Na yenyewe pia ina options mbalimbali, na ikiwepo hii hapa reflections, hii hapa reflections kwenye mambo ya transparent. Kwa mfano kungekuwa kuna glass, ningetakiwa ni turn hii hapa reflection iwe on namna hiyo. So yeah, vitu kama hivyo tutazidi kuviangalia. So hii hapa motion blur yenyewe inafanya kazi kwenye animation. So mfano nimefanya animation yangu, alafu kuna motion fulani ambayo huwa inakuwepo inatengenezwa na kamera, kama ukifanya shooting alafu labda kitu kina move kiwe fast, yani kina enda upande wa kushoto au kulia kwa haraka, kuna motion fulani inakuwa inajitengeneza ambayo ndio inaitwa motion blur. Volumetric lights achana nayo sasa hivi, kuna performance hapa achana nayo. Almost kila kitu huku chini unaweza ukaachana nacho sasa hivi. Tutakwenda kuviangalia katika video zinazokuja zaidi na zaidi. So hii ni kwa upande wa Eevee. Na sasa hivi nikisema ni press F12 kwa maana ya kurender image yangu, unaweza kuona kwamba moja, muda umeongezeka wa kurender, lakini pili, hata image, ladha ya image ile niliyo render katika video zilizopita, ladha imekuwa ni nzuri zaidi, yani image imekuwa ina tone fulani hivi ambayo ni more filmic. Yeah, tunazidi kwenda mbele, so inazidi kuleta uzuri. Yeah. So hii ni upande wa Eevee. Nikienda katika upande wa Cycles, kwa maana nikiswitch katika upande wa Cycles, unaweza kuona kwamba moja kwa moja Cycles kwanza ipo slow, jinsi tu inavyo calculate ku sampling, ina calculate mdogo mdogo, yani ili kuweza ku clean image. Nitakapo zoom Susan Monkey, unaweza kuona kwamba hivi kama vichenga chenga hivyo vinaenda vinapotea mdogo mdogo kulingana na number of samples ulizoziweka. So hapa hivi unaweza ukatumia device kama una GPU au CPU. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi nina hii hapa CPU, lakini vile vile nina GPU. Kwa hiyo kama mashine yako wewe ina GPU, mashine yako ni kubwa, ina GPU kubwa, ni nzuri zaidi kwa sababu GPU ndio inafanya rendering kwa haraka zaidi tofauti na CPU. So let's say kwamba unatumia GPU, ambapo mimi mwenyewe nitakuwa natumia GPU. Nitakapochagua GPU unaweza kuona kwamba imeturn gray, yani kwamba hakuna kitu chochote maybe, lakini hiyo ni kwa sababu sijaiset hii GPU na wewe huko probably hujaiset. Press F4 katika keyboard yako. F4 ni hii hapo. So ukipress F4 njoo hapa katika preferences hapa, and then njoo mpaka hapa kwenye system hapa hivi system. Kwenye system hapa kuna Cycles render devices hizi hapa, kuna none sasa hivi ndio maana huku hakionekani chochote. Ukija ukichagua hapa CUDA unaweza ukaona kwamba kuna Nvidia GeForce ambayo mimi ndio graphic card iliyopo katika hii mashine, lakini chini hapa pia kuna hiyo CPU yangu nilionayo. So by the way, mimi nitachagua hii hapo Nvidia GeForce GTX hapo 1660 nilionayo katika hii mashine. So baada ya kufanya hivyo naweza kaja hapa chini afu nikasema save, ingawa automatic save ipo on. So next time nikifungua Blender automatic itakuwa katika CUDA hapa. So hakuna haja ya kuja tena huku kubadilisha kwa sababu katika preference tayari nimesha set iwe hivyo. So na hapa unaweza kuona hata namna inavyo calculate au kuondoa hizo noise imebadilisha, yani ipo faster zaidi. Hii sampling ni kama vile tulivyoiangalia upande wa Eevee tulivyokuwa katika Eevee, ila upande wa Eevee ni kama vile ipo simple zaidi tofauti na huku kwenye Cycles. Hapa hivi inaanza katika viewport, kwa maana hapa tunachokiona, lakini huku chini kuna options za render, yani sampling zinazohusiana na render. Hizi katika viewport hapa kwa sasa hivi wameweka ni 1024, kwa maana 1024. Ni nyingi sana kwangu mimi hizi. Mara nyingi mimi naweza nikaenda na 100 tu, zinatosha kabisa kuona kile ninachokifanya. Kama hazitoshi unaweza ukaongeza labda mpaka 200 na kadhalika. It's up to you, yani kuangalia tuna uwezo wa mashine yako pia uangalie, kwa sababu the more unazo hizi itakuwa ina calculate na mashine pia inatumia nguvu. Utaisikia tu mashine yako kama inaweza ikawasha hata feni, kwa maana ya kwanza kutumia nguvu zaidi kwa ajili ya kupata matokeo hayo ambayo wewe unayaseti huku. So be careful. Nikija hapa chini kuna minimum samples ambapo nakushauri acha hiyo zero kwa sasa hivi, lakini kama unataka ujue tu hii hapa kipindi na render image yako sio image nzima inaweza ikawa inachukua sample 100, nyingine ni unnecessary. Kwa eneo jingine ambalo limeshatakata halitofika 100 litaacha, and then itaenda sehemu nyingine kufanya rendering katika image yako. Let's say kwamba katika kutakatisha upande huu hapa wa huyu Susan Monkey ndio unaotengeneza noise zaidi. So hapa kutakuwa kuna samples nyingi zaidi. Let's say kwamba zitafika hadi 100. Lakini upande kama huu hapa ambao hauna noise hata katika macho namna ya kuona inaweza isifike 100. Let's say inaweza ikaenda hizo minimum ulizoziseti hapa, labda kama ni 20 basi itarenda labda 20 tu, and then itahama, itahamia sehemu ambayo itadedicate zaidi kwenye sehemu ambayo inahitaji power zaidi ya ku clean image yako. Hii hapa denoising ukiturn on unaweza kuona kwamba image yako inakuwa clean kwa sababu ina denoise, yani inaondoa kabisa noise katika viewport namna hiyo. Yani Blender inajaribu kusafisha kabisa noise zisiwepo. Mara nyingi mimi huwa siitumii sana katika viewport. Sijuagi kwa nini, kwa sababu ni feature muhimu ndani ya Blender. Inaleta matokeo, yani unatumia samples ndogo hapa, let's say labda 10, and then huku unaweza kusema kwamba denoising iwe on, and then image yako tayari unaweza kuona kwamba inaonekana vizuri. Inaondoa hizo noise kwa lazima. Downside yake ni kwamba inaondoa noise kwa kublur image yako au object yako katika render, inaweza kaondoa baadhi ya details ambazo ni ndogo ndogo. Be careful pia katika kuitumia. Hii hapa chini hapa ndio kuna rendering, sampling za kufanya rendering. Kila kitu tulichokiangalia hapa na hapa ndivyo hivyo hivyo. Kilichoongezeka huku chini ni kwamba kuna hii hapa time limit. Unaweza ukarender image yako kwa ku limit time. Kwa mfano, hutaki image zako zivuke dakika 2 katika rendering. Unaweza ukaset hapa katika sekunde, labda hutaki zivuke sekunde 120, utaset hapa. Itakuwa ina render, ikifika sekunde 120 haijalishi imetakata haijatakata, itaacha. Mara nyingi mimi huwa naacha 0 and then ninatumia maximum samples katika kudetermine image yangu vile ambavyo inatakiwa iwe. Na katika rendering, Blender amekuwekea hapa 4096, ni nyingi sana, 4096 hizi samples ni nyingi sana. Mara nyingi mimi huwa naacha zinakuwa labda 500 kushuka chini. So let's say hapa niende na 300 katika hii image, and then hapa hivi denoising huwa naiweka on namna hiyo. Hii denoising kama nilivyokuambia hapa, kazi yake inaondoa vile vinoise ambavyo vinaleta kidogo usumbufu au vinaleta ubaya wa image. Hii hapa lights achana nayo, advanced achana nayo, ni advanced tutaiangalia huko mbele. Hizi zingine zote huku chini unaweza tukaja kuziangalia katika video zinazokuja. Hii motion blur kama nilivyozielezea katika upande wa Eevee na huku inafanya kazi hivyo hivyo. So mambo ya performance na nini haya yote haya achana nayo, yakusanye kama yalivyo, tutakwenda kuiangalia katika video huko mbele zinazokuja. Lakini nataka ni render hii image sasa hivi kwa samples 300 ikiwa denoising ikiwa off namna hiyo, kwa maana na press F12 and then itaanza kurender. Hapa hivi unaweza kuona kwamba sample ishaanza kucalculate sasa hivi 22, itakwenda haraka haraka 41, itamaliza 300 and then tutapata image yetu. Yeah, so image imemaliza kurender, ndo hii hapa kwa Cycles. Unaweza kuona kwamba matokeo ni kama yale yale katika Eevee, lakini tu katika Cycles kuna utofauti fulani, kuna feeling fulani ambayo imeongezeka ambayo ni nzuri zaidi. Na ukija huku unaweza kuona kwamba kuna time imetumia sekunde 20 kufanya rendering ya hii image. Lakini nikienda labda slot 2 alafu achana na hii hapa, hii ni ile tuliyofanya mara ya kwanza. Ninataka ni turn on denoising ili nikuonyeshe utofauti wa bila denoising na denoising na time yake, and then nika hit F12 namna hiyo. Okay, so imeanza tena kurender and then yeah. Hii image ya pili imetumia sekunde 25 katika kufanya rendering, na kumbuka kwamba denoising ipo on. Utofauti wake ni huu hapa. Nikipress J, hii hapa ni ile ambayo ilikuwa haina denoising, na hii hapa Ya pili J tena ni kwamba hii ndio ina denoising. Ukija kwa huyu Susan Monkey mwekundu, ukizoom unaweza ukaona kwamba hii ambayo ina denoising ilikuwa off, unaweza kuona kwamba kuna huu uchafu uchafu hapa, kuna hizi chenga chenga zilizopo hapa, lakini nikipress J unaweza kuona kwamba na denoising hizo chenga chenga zimeondolewa, lakini utofauti wake utaona kwamba kuna image yako kuna namna fulani ipo ambapo sio nzuri sana, ni kwamba yani denoising imefanya kazi, lakini kuna vitu vimetengenezwa humu pembeni ya masikio ambavyo pia kwako wewe au kwa mteja inaweza ikawa kwake ni kichefuchefu. So ukitaka uondokane na hivyo, dawa yake kubwa huwa ni mambo mawili. La kwanza ni kuongeza image resolution, ambapo hiyo ni upande wa resolution na kuonyesha muda sio mrefu. Lakini namba mbili ni kuongeza hii samples. Kwa kutoka kwenye 300 let's say uende mpaka 1000, utaisaidia image yako iwe much cleaner namna hiyo. Ila sasa hicho nilichokitaja kuongeza resolution ya image, ukija hapa chini kuna hii hapa output, kwa maana image yako ya mwisho unayofanya output. Umeshasikia kuna TV za 4K, kuna TV za 2K, sio vitu yani screen za 4K na kadhalika. Huku ndiko hayo mambo utayaseti, yani kwamba ukubwa wa image yako, kama vile ambavyo unaweza ukaiona picha iliyopo katika billboard haifanani na picha ambayo inaonekana katika simu yako, kwa sababu kwenye simu yako kanaweza kaka dogo fulani unless labda ni vector. Lakini kama ni image ya kawaida, labda ina resolution ya simu, resolution ya simu ni ndogo kuliko resolution ambayo tutaenda kuiprint kwenye billboard kubwa pale poster. So hapa hivi kuna resolution katika X na katika Y, ambapo kawaida huwa ni 1920 1080 katika Y, ambayo hii hapa ni HD ya kawaida. Na hapa ukiclick kuna presets mbalimbali ambazo unaweza ukazichagua. Mostly mimi huwa na render katika 1920 na 1080, na vile vile kama nina render labda kitu ambacho nakipeleka kwenye simu kinaenda kuonekana kwenye social media, naweza nikarender katika hii hapa HD TV ya 720 namna hiyo. Nikichagua hii hapa ina render katika 1280 na 720 pixels, lakini kwa asilimia 100 pia. Ukitaka kuipunguzia asilimia, it's up to you, ni swala tu la mahesabu hapa. Haya mengine yote ya hapa yanayofuatia unaweza ukaachana nayo. Hii hapa frame rate tutaiangalia tukifika kwenye animation. Lakini pia hapa chini hapa hivi katika output kuna hii hapa ambapo ni path. Hii hapa imeandikwa /tmp and temporary slash, kwa maana hii hapa inakuruhusu kwamba image zako kama una render animation, image zako ziende kuwa stored wapi, yani kwamba zikaseviwe wapi. So unaweza uka click alafu ukasema kwamba ninakwenda katika folder husika ambapo ndio nataka image zangu zote ziende huko. So labda niseme mimi ninakwenda let's say hapa, and then ninatengeneza folder hapa, and then nasema hili ni folder la rendering hapa, and then nasema labda my image, enter, and then nasema accept. So unaweza kuona kwamba path imebadilika. So nikirender animation, images zote ambazo nimezirender zitaenda kule ambako hii nimespecify, na ninakwenda kuonyesha dakika 0 hapo. Okay. So hapa chini pia utachagua format, kwa maana sasa hivi ni PNG. Let's say kwamba tuache hiyo hiyo PNG. Hapa chini kuna color, utachagua hii hapa RGB kwa sababu hatuna alpha. Alpha ni transparent. Tutakwenda kuangalia hayo mambo huko mbele. So unaweza ukachagua hii hapo RGB and then ukaacha kila kitu, ukasema kwamba una render hiyo animation yako. Itaenda kujisave katika folder hili hapa, ambapo huku ndiko kuna hii hapa path. So let's say kwamba naenda kusave image labda mbili, kwa maana frame mbili. Hapa nita specify range ya hizo frame mbili let's say. Hii hapa hatuitumii na kuonyeshea tu vile ambavyo inaenda kusave image kule. So nime specify kwamba irender katika frame mbili kwa sababu animation ina render in term of frames, yani huku chini frame ya kwanza na frame ya pili hapa ndio itarender hapa hivi. So hii timeline hatujaiangalia na inafanya kazi zaidi katika animation. Hapa narudia tena, ninakuonyesha ili tu uone kwamba na Blender itaweza kusave images zako kule, tofauti na vile ambavyo nilikuonyesha katika video ile iliyopita kwamba una save kwa ku click Alt and S na unaweza ukasave image yako. Hapa nitapunguza hii render sample hapa hivi, nitaweka render sample let's say ya 50 ili ifanye haraka haraka katika kuonyesha, and then nita click F12. So hakuna huku kilichojisave kwa sababu niliclick F12. F12 ina render image ya kawaida unless kama nilivyokuonyesha uje hapa afu save image yako, lakini nilitakiwa nije hapa niseme render animation au ni hold control na F12. So nitasema render animation namna hiyo. So nikija tena kwenye hii folder ambayo ndo nategemea image zangu zije huku, nikisubiri kidogo, unaona kuna image ya kwanza my image 0001 imekuja na image ya pili pia imekuja, kwa maana zimeshamaliza kurender. Na niki double click unaweza kuona ni Susan Monkey hawa hapa wamekuja wawili, na resolution yake niki right click na kuja hapa katika properties Maybe more option and then properties, unaweza kuona kwamba detail yake ni 1280 kwa 720, ambayo ndio resolution tulispecify hapa hivi hapa. Hiyo ni render engine, namna ya kufanya rendering ndani ya Blender, vile vile namna ya kusave image zako ndani ya Blender. So unaweza ukafanya mazoezi ya kufanya rendering vigoda vyako, ukafanya objects hizo ulizozitengeneza, ku set camera and then ifanya rendering. Najua hatujajifunza kutengeneza material kwa maana ya rangi na shading kiujumla ndani ya Blender, lakini tunajifunza katika video zinazokuja, sio muda mrefu. Video inayokuja tunakwenda kujifunza namna ya kufanya UV na UV ni nini ndani ya Blender, ambapo ni maandalizi sasa ya kuanza kufanya au kuweka material au rangi textures katika objects zetu kwa ajili ya kuziandalia muonekano ule ambao sisi tunauhitaji.